Ni aje? Uko fresh? Karibu, karibu. Asante. Record. Shikia kiasi tu. Shikia kiasi.
Hello, hello, my good people, and welcome back again to Rick Be TV. Remember, this is your number one online media. So manzee, hapo jana tuliona kuna jamaa fulani aliweza kupea Otile Brown present fulani na ilimfanya kuwa emotional mpaka akalia sana, na leo tumeweza kumtafuta huyo jamaa tupige story na yeye, atuambie majina yake, tujue ametoka wapi, imekuwaje na ame surprise wasanii wengine wangapi na ni challenge zipi amepatana nazo. So bila kuharibu wakati, one to one, inakuwaje bro?
Mi niko fresh manze, naitwa Ali.
Yeah.
Ali Hassan ni jina yangu.
Yeah.
Mi ni pencil artist.
Oh.
Nafanya portraits, hiyo ni black and white.
Yeah. Yeah.
Nimefocus sana kwa portraits, hiyo ni facial like.
Yeah.
Nachora tu wasee sura tu mostly.
Oh.
Cause mi imagine there's no need nichore msee the full body, nichore nguo ni yake, kiatu ni yake, lakini sura si yake.
Of course.
Unajua main thing kwa portrait ni sura. So mi nimebase kwa portrait. Yeah. So nimeanza kuchora art kutoka 2015 after form 4. So art ndio imeendelea tangu 2015 hadi saa hizi mimi hudraw tu. Nimefanya wasee kadhaa, nimefanya wasee international, local, hata kama ni East Africa, like nimefanya wasee kadhaa. Na kila msee nikimfanya portrait ako na different like reaction ya kuona hiyo portrait. Kuna ule mwenye unamfanyia portrait ikuwe like akuwe emotional sasa kama jana Otile, the same same nilifanya pia Alikiba. Alilia the same cause nilikuwa nimefanyia budake na budake alikuwa amepass. So unapata wasee kama hao like kuna vile unachora msee, unachora ukitarget tu msee like ata react aje. Though huwezi jua reaction yake vile itakuwa, but unaona like huyu msee nikimfanyia hii portrait as in atakuwa feel touched aje yani. So that's why mimi husema inani make differ compare na artist wengine. Unajua mimi huwa sichori kwa sababu nachora. Like maybe mtu kama Otile Brown amechora na wasee wengi, but hakuna msee ashaichora huyo grandma wake mwenye alipass. Na mtu kama Alikiba hata vile alipost alikuwa anasema amechorwa na watu wengi. Basi mimi vile nilifanyia budake, hakuna msee ashaichora budake. Post mazee akanitag, akakuwa appreciated, akakuwa like huyu msee ako unique, amenifanyia kitu yenye ina touch heart yangu.
Sure.
Yeah.
So umeniambia unaitwa Ali. Ali, Ali.
Ali, yeah.
So Ali, kuchora ndo kazi yako ama kuchora ni passion? Tunataka kujua.
Hata kunaweza sema ni passion. Unajua anything that you do, you just have to have passion doing it.
But do you do it as a job?
Yeah, that's my 24/7 job.
Yeah.
Sina job ingine, though biashara ile ya home kidogo kidogo, but Nairobi art ndio imeendelea kabisa.
Okay.
Yeah.
So hapo jana tuliona uliweza kumletea Otile Brown ile picha ya nyanya yake ambayo tunajua ndio wamemlea, ndio wamekuwa na yeye, ilimfanya akuwe emotional. Kivyako, ni nini yani ulifikiaje mpaka ukaona mpaka uchore nyanyake?
Otile Brown kwanza jana alikuwa kama shujaa kwangu na ni shujaa kwa wasee wengi, si ma youth, ma upcoming artists ama hao wasee like we youth tunamwangalia same same na wasee wakubwa wanamwangalia pia.
Yeah.
So ni ule msee mwenye ni kitu kama kioo cha jamii. So nikachini niko na like then nikaichukulia maybe ameshaichora tena before. Unajua huwezi chora msee mmoja, wasee wengi wanaweza chora msee mmoja like maybe picha the same. So niko na the only thing inaweza kuwa at least different nimfanyie, nikamfanyia ya grandma. Though nilikuwa na conversation na manager wake, the Don Noriega. Ni msee mfiti sana. So yeye ndio tulikuwa tumeketi naye, akani arrange, akaniambia ile siku atarudi, then akashare hiyo pic. Sasa ndio mimi nika work on. Yeah, hivyo ndio kulienda.
So mainly unajua jana ilikuwa Mashujaa Day. Ulikuwa unamchorea shosho yake juu tuseme shosho yake ndio amekuwa shujaa kwake.
Of course kabisa. Yeah, yeye alikuwa the same vile kwa ile time alibuy ile chain akieleza aki-express feelings zake kwa grandma wake.
Yeah.
So me I was like, hey, inakaa huyu msee Hadi ndio atoe hiyo do tu kuweka picha tu kwa chain, as in kwa chain ka hiyo, kumaanisha huyu ni msee anamtambua, amemlea, anamtambua, yeah.
Yeah. Anampenda. Yeah.
So niko nayo, acha mimi nifanyie hivyo at least kumappreciate na kumshow huyu ni shujaa na tunakutambua. Kwa mfano uchukulie hii picha yenye msee mmoja, tuseme kama artist, tuseme kama Otile ameenda maybe nchi kama Tanzania.
Yeah.
Akifika Tanzania, so atampatia maua.
Yeah.
Maua iko common kila place.
Yeah. Of course.
Atachukua hiyo maua na atapatia mtu mwingine.
Sure.
Hata atakujua hiyo maua imeenda aje, but wamempatia maua.
Yeah.
But unacheki kitu kama hii portrait, hii ni kitu imemtouch. Hadi unacheki hadi amekuwa emotional akalia, like ni kitu imemtouch. Na personally mimi naweza sema na feel fiti, like si ile ku feel fiti like ame lose grandma, but na feel fiti like at least ni kitu ilimtouch kwa heart yake. Atakuwa akihang pale kwa kuta, atakuwa na yeye anakumbuka kuna boy fulani alifanya hii portrait, ama huyu msee as in anataka kujua huyu msee alifikiria nini akanifanyia hii portrait. So mi feel at least appreciated msee aki appreciate art yangu.
Okay.
Yeah.
So roughly najua kuna Mkenya ako pale ama anyone anataka kujua ilikucost how much kuchora hiyo picha, hiyo framing, kioo, kila kitu, like imekucost like how much?
Portrait mi huchora depend na size. Sasa kama hiyo Otile Brown, hiyo ni ilikuwa A1. A1 hiyo frame, uchukulie hiyo frame ilikuwa kubwa. Hiyo frame ilichukua na 5K.
5000.
5000 hiyo frame peke yake.
Wow.
Then sasa paper mtumia paper inaitwa Strathmore Bristol. So hiyo paper ukienda kubuy hadi TRM ziko ni 3K. But ni kubwa kabisa, yeah, hiyo ni A0.
3000. Saizi tuko 8000.
Hey, yeah.
Yeah.
Yes, hiyo 3000 sasa unakata size yako unataka.
Yeah.
So mimi nika measurement ya hiyo A1, then sasa nikaifanyia. So ukiweka hizo mapenseli nini, penseli moja mimi hubuy inakuanga 3 so.
So na hiyo kioo.
Penseli moja. Kio inakuanga hiyo 5000 ni kwa everything kwa hiyo frame.
Oh. Yeah.
Yeah. So maybe ni kwa paper and then na frame. Kwa sababu penseli hizo zikuwa tu.
Eh.
Yeah.
So tuseme roughly ni 9000.
Hiyo tuseme 10,000 kwa sababu ya fare. Mimi nilitumia Uber.
Oh. Oh.
Nilitumia Uber kwa sababu huwezi panda mat na hiyo inaweza vunjika yani.
Na hiyo kitu. Yeah.
So nilipia Uber kutoka Roysambu to JKIA.
Ali, najua the moment unakwanga umeniambia hii ni job yako.
Yeah. Yeah.
The moment unakwanga umeletea msanii, mostly unakwanga umekuja kumsurprise kidogo.
Yeah.
Unaniambia Ali, the moment unachora mtu aunanga yani return back. Jamaa nikumpea hii picha anaweza nidonga kitu kama tenga 10, tenga 100.
Yeah. Hivyo ndio mimi hivyo, like mimi nikisema nikidecide kufanya msee portrait, awe celeb, awe politician, awe nani, siweka ile mentality like huyu msee atanipatia do fulani, cause sijui msee, first of all inafaa ujue msee hakuambia uchore.
Eh. Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu ya kwanza. So mimi siwezi kuletea picha wewe alafu nikwambie unipatie 10K. Sijui budget yako ilikuwa aje. Hiyo ni kitu ya kwanza. So kitu ya pili itakuwa like huyu msee umemkuta tu off guard. Hakuwa anatarajia hiyo kitu. So msee hakuwa anajua unamchora na hakuwa amekwambia umchore. So wewe hii kitu yote umejikalia, umekaa chini, uko na huyu msee naweza mfanyia hii size inaweza kuwa fiti kwake. Tuseme kama akini appreciate kwa hii, nikichora hii size anaanza ni appreciate ndio fulani, ama akiniuzia. Na mostly wao wanaulizaje like okay, kama ni biashara hii picha nauza how much?
Yeah.
Namwambia bei yangu. So unapata msee anaweza kupatia pesa hiyo bei yako, ama anaweza kupatia the exact, ama kuna ule msee anaweza kupatia the double. Because mtu kama Trevor nilifanya the same same hiyo size. Na hiyo size nimefanya 12K.
Trevor yupi?
Trevor Obinja.
Oh, wow.
Yeah. The same same size.
Yeah.
So yeye vile nilimpelekea alikuwa like, okay, hii size, hizi picha hii size huuza how much? Nikamwambia 12K. Akanipatia double sasa.
24.
Akanipatia 24. Kitu mimi sikuwa natarajia. So like ni ile kitu yenye mimi husema mimi siweka expectation yote. That's why unacheki mimi siweke lawama niseme ati huyu msee nilimpelekea portrait akaniignore ama akanipatia anything. Okay, kuna ile yenye uta feel like kwani msee I feel like appreciation, yeah.
Appreciation. Yeah.
But mimi hata ukinipatia thao, mimi nitasema asante because mimi siku hauko umeniambia nikufanye.
Hamkuwa na plan.
Hatuko na plan.
Yeah.
So siwezi kula nyuki ama siwezi boeka niseme huyu msee huyu msee support art nini. You never know, msee anaweza weka kwa portrait hiyo portrait kwa nyumba apate job kutoka kwingine.
Eh. Sure.
So hivyo ndio mimi huangalia.
Na kurify huko.
Yeah, na verify.
Eh.
Hivyo ndio mimi huangalia sasa.
So tunaweza sema Ali, mostly ukifanya hizi art to the celebrities unakwanga unatarajia mareferrals, hata si pesa yenye
Yeah. Unajua, like in this life, opportunity is more worth it more than money.
Eh.
Because unajua nikufanyia hiyo portrait kama utanipatia kitu wewe kwa nyumba yako. Boy yote mwenye ako behind the scene, maybe wife yake, wase kama watano kuja kwa nyumba yako waniwe picha wanipatie job, na kila msee anilipisha nimlipe kama 5K.
Yeah. Yeah. Eh.
Si atakuwa shalipa ile wewe kunipatia.
Eh.
Sasa hivyo ndio muchukulia sasa.
So sasa niko na kaswali moja. Jana ulichoma mafuta ama kulienda aje? Jua jamaa anaweza kuwa alilia kasahau kukulipa ama kukupea tu appreciation.
Hapana, of course, sikuchoma.
Ulichoma mafuta? Eh.
Otile ni jina kubwa kunichomesha.
Eh.
Yeah, nilibaki na manager.
So tuseme eh.
Nilibaki na manager, manager akanisort kitu kidogo, akaniambia Niaje?
Eh.
Though kuna ingine sana nilikuwa nimfanyia Otile personal yake sasa. So akaniambia, "Oh, ukikam wewe niletee hiyo, ukileta hiyo ingine ndio nitajua accommodate yote pamoja." But at least alini appreciate.
Oh.
Angu hakuniacha hivyo.
Oh.
Yeah.
Okay, Ali, najua umefanyia wasanii wengi. Tukiachana sasa na Otile Brown tukimweka side. Nakumbuka there's a time ulifanyia Alikiba na alilia sana.
Yeah.
Nataka kujua naye ali appreciate aje ama alichukulia aje?
Kitu ya kwanza huyu msee like alikuwa hakuwa anatarajia first thing. Like pia naye alikuwa emotional. The same same vile Otile alikuwa jana. Then other thing ni ile like okay, alinipatia do, but kana do alinipost. Kitu yenye hakuwahi post, hajai post mtu yoyote ameshaimchora. Like ukiangalia kwa page yake mzima, hajai post mtu yoyote. So mimi alinipost, akinipatia sifa, akanitag.
Yeah.
Then akani invite Tanzania. Nikaishia Tanzania, vile niishia Tanzania nikachora mamake na bibi yake. Nikaishia nazo mbili. So tena kufika kule akani accommodate na akanilipa tena bado.
Like ushaienda Tanzania through Alikiba?
Manze. Hadi akaniorganizia show. Kuna show Tanzania kubwa inaitwa EFM. Hiyo EFM, hiyo like it's a ya EFM.
I know. Yeah.
Kuna show inakuanga ya Bidazen na Jonijo.
Yeah.
Hiyo show inakuanga ya music peke yake. But una imagine Alikiba alinifight out nikapatiwa show ya art. Mimi ni Mkenya, nimeenda kuweka show ya art na kuna artist Tanzania platform. Hata kama sikupata ile ndio nilikuwa nataka, but at least alinipatia connection.
Yeah. Na platform.
Watanzania kadhaa wali na platform, tena ndio akanipost tena.
Wow.
Yeah.
Through kwenda hiyo Tanzania, hebu niambie ni chances zipi ulipata kwa maisha yako ama ili change vipi maisha yako?
Yeah. At least maybe kupata na wasee, nilijua na wasee wapya, nilipata mafans wale wa Tanzania wenye wako wananijua kabisa, wenye wanasikiza redio.
Yeah.
Unajua Tanzania si ka Kenya.
Wanasikiza redio sana.
Tanzania wanasikiza redio sana kushinda TV.
Oh.
Yeah. So Tanzania base yao iko base iko sana, wasee wengi wanasikiza sana redio. So nilipata mafans, nikapata clients pia, nilipata job. Yeah, na nikapata kuinteract na wasee tu.
Not only Alikiba umesema ulipata clients. Hebu niambie ni mtu yupi mwingine mkubwa Tanzania uliweza kupatana naye na pia akakupea ukaweza kumchora na ukampelekea picha yake?
Yeah. Kuna mtangazaji huko anaitwa Bidazen na Johnny John niliwapatia kwa studio.
I know them.
Yeah, nikapatiwa kuna mwingine anaitwa Niliwachora.
Uliwachora?
Yeah, kuna mwingine anaitwa ni Malauda ama anaitwa Malauda kitu kama hiyo.
Yeah.
Yeye hutangaza sports huko EFM.
Okay.
Yeah, nikachora ule Mr. Dinai Omi, anaitwa somebody Omi. Si Omi Dimples, huyu Lili Omi.
Omi, namjua Lil Homie.
Lili Omi, yeah, alinifanyia pia portrait, akani introduce kwa nani Diamond.
Yeah.
But so hiyo time Diamond alikuwa na hiyo procedure, alikuwa anashughulikia hii nini yake ya EPL, sio EPL ama EA something, ile album, hiyo EP, hiyo album yake hiyo.
Yeah.
So sikupata ile chance ya kuinteract naye nikampeleka portrait kwa sikuwa nimebeba hiyo siku yake. Nilikuwa tu nimebeba Lil Ommy tu.
Lakini ulikuwa umechora Diamond.
Yeah, nilikuwa nimemchora.
Lakini the day mlimeet au lakini mlimeet.
Yeah, sikuwa nayo, nilikuwa tulipata naye tukagoteana hadi kuna msee alipigana picha, huyo photography wa Wasafi, though hakuwa anitumia picha, but tulipata naye tukaongea naye.
Wakati wa Lukamba.
Eh?
Wakati Lukamba akiwa photographer huko.
As in?
Lukamba. Lukamba ndiye.
Si kweli kwamba kulikuwa tu sana ule wa Wasafi wenyewe sasa.
Oh, hapo kwa redio.
Ule wale wa redio wenyewe, ya. Hiyo time Diamond alikuwa anaingia, alikuwa peke yake tu, then huyo photographer alikuwa amejuu kutoka kwa show. So vile alikuwa na Lil Ommy by the way, vile nilipata na portrait Lil Ommy, Lil Ommy akaniintroduce. Sasa vile Diamond alikuja akaniintroduce kwake, akamwambia ah, sure tunaweza plan, akaniletea. So basi alikuwa busy. So Lil Ommy akaniambia in case msee akimaliza then nita reach out. Kama bado utakuwa Kenya nita reach out. Yeah.
So tuseme experience yako in Tanzania ilikuwaje?
I mean Tanzania, sorry, sorry. Yeah. Kivipi ki life ama ki Tanzania iko fiti.
Huko Tanzania sasa.
Tanzania wanatambua Kenya, wanatambua Kenya kabisa. Alafu ni wasee wenye wako social, wasee like ni wasee wa true mostly. Life ya huko iko fair kabisa. Iko tu ka Kenya. But sasa shida ni do. Do yao unajua sasa yetu iko mingi sana kushinda, like dhamani yao yetu iko juu kushinda yao.
Okay.
So unapata ilikuwa challenging kidogo.
Pesa ilikuwa inakuchanganya.
Ile wanachanganya kwa sababu so moja ya Kenya huko ni tao mbili.
Okay, no, Oh.
So moja huko ni tao mbili.
Oh. Not only wasanii, sasa tuingie upande mwingine ma politicians. Hebu nitajie ma politicians kadhaa kadhaa wenye umechora kama wawili watatu hivi.
Oh, okay, mi vile nimesema before, mi nimeanza kuchora kutoka 2015 na kutoka sasa 2016 nikipata hiyo business ya kusema nataka kuanza kudraw, nikasema in each year nitakuwa nachora wase prominent so.
Yeah. Oh.
So kutoka 2016 hadi this year,
Hiyo ni miaka ngapi?
hii ni hesabu hiyo.
Miaka karibu 6.
Yeah, nikiwa industry na kila mwaka mi make sure nimechora wase so. So mi nimechora wase more than 500.
Wase prominent tu. Either kama sasa kama Alikiba vile nimefanya, as long as mse prominent tu.
Mi nataka tu nitajie yeah.
So politicians, politician nimefanyia mse kama Wetangula, fanyia Mudavadi, Murkomen, Sudi, Wamalwa, nani mwingine tena, Lusaka, Mutua, I think hao ndio.
Hata tuachie hapo. Sasa nataka nikuulize, kwa hao mapolitician wote, ni yupi mwenye ulimpelekea yani ikakuwa pia emotional?
Yeah. Nakumbuka 2018 nilikuwa nimeitwa, hiyo nilikuwa mara kwanza kupatana na Chipukizi, alikuwa na show yake ya hapa Tao.
I remember KICC.
Unakumbuka hiyo show? Haiko KICC, si Frank Z inaitwa San Franca, hiyo Frank hiyo something hiyo.
Wapi? Nairobi Cinema. Francisco, France something France.
So akaniambia niaje, chorea Chipukizi ukampatie portrait. Nikaenda kwa hiyo show kama nimemfanyia. Sasa nikakuwa hiyo schedule. So vile nipatie msee portrait, honestly msee hakuna appreciate anything. Hata fair tu hakunipatia. Of which hiyo siku haikuwa matarajio yangu. Hakunipatia anything. But vile nilishuka chini nikapatana na the former deputy governor Mweke. Akanipatia kadi. Hakuniongelesha, alinipatia kadi akaniambia nitafute.
Alikuwa ashaona ukimpea.
Yes, yeah, alikuwa kwa show. Akanipatia kadi. So vile alinipatia kadi, mimi hata sikujua ni nani hata. Unajua sasa watu walikuwa wamemcover, afa alikuwa amevaa kofia, ameficha sura kabisa. Akanipea kadi. Akaniambia nitafute. So mimi kesho yake, so wale wasi nilikuwa nao ndo akaanza kuniambia, unajua Tumbili mwenyewe akaniambia, unajua nani amekupatia kadi? Nikamwambia hapana, so angalia kadi. Kuangalia niko na ni deputy governor ya Honorable Jonathan Mweke. So mimi vile sasa nikakuwa serious, nikamfanyia portrait. Sasa nikamcall kama niko ready kwa kila kitu. Vile nimcall akaniambia, akanipatia appointment, nikampelekea picha. Vile nimpelekea picha, unajua like ilikuwa first time mimi kupata do ya kwanza pesa kubwa. Jamaa alipata 25,000.
25,000.
25,000. Sasa ilikuwa anatumia katululu. Akanitumia watululu kahang.
Alifanya kukutumia?
Alinitumia. Sasa nilikuwa na communicate naye kwa alikuwa amenipatia hiyo card, the personal number.
Yeah.
So nikamtumia, nikampelekea portrait, akanipatia, akanitumia do, akani appreciate, tukapiga naye picha. Sasa from there sasa nikakuwa like, hey man, kumbe kitu inapatia do. Kuna sana ku appreciate na do fit. Sasa mimi naacha niko serious itanipatia do. Sasa huyu msanii alipatia competition, nasema huyu msanii amepatia do mingi. 25,000. Bora wengine ni wale msanii anakupatia 10K, anakuambia umempata off guard, anakupatia 5K. Watu na appreciate tu. Yeah.
Okay. Alafu for example saizi tunajua William Ruto ndiye president wa Kenya. Kama unaweza pewa chance ya kupatana na yeye William Ruto, unaweza mchora yeye ama
Huyo mimi naweza chora mamake. Naweza chora mamake kwa sababu Ruto amechora watu wengi. Kitu ya kwanza.
Na hakuna mtu ameichora mamake.
Na hakuna mtu hata asi wasi wengi wanajua mamake.
Yeah.
Hata ukiangalia kwa media Hayuko sana.
Hayuko sana.
Si kama Mama Ngina.
Yeah.
But ukiangalia mamake, hajaichorwa. So ukifanyia mamake, I'm sure inaweza kuwa kitu touching sana.
Yeah. So unaweza plan kufanya kitu kama hiyo?
Sana. Na plan kitu kama hiyo. Na plan kabisa. Na try, kuna wasee na try connection nao nifikishe kwake na plan. Of which nishafanya tayari. Nishafanya.
Picha iko? Oh, that's good.
Yeah, nishafanya. Nilifanya last year. Nimekaa nayo.
Ah, that's good.
Nimekaa nayo, so na connection tu, kuna wasee wananipeleka hivi but niko na hope now.
Lakini najua pia hata yeye atawatch hii video atakuita. So juu at the end of the video utapeana details zako hapa.
Yeah.
Wewe tu subiri.
Ah, nilishafanya, niko ready.
Ni simu. Ni simu tu. Uende State House, umpeleke picha.
Mimi niko ready. Ah, inaweza kuwa fit. Naweza kuchapia tuende pamoja at least.
Atafurahia sana. Utaniita pia twende pamoja tu tushuhudie.
Lazima iko tu sawa.
Na tupe Wakenya hii video.
Iko tu sawa.
So Ali, hakuna kazi ikuangi na challenges.
Yeah.
Hakuna. So nataka nijue wewe as a person kwa hii mambo yako ya art, ni challenge zipi umepatana nazo?
Yeah. Kwa clients, eh? Clients mostly wengi wanakwambia watashare. Okay, kuna ule atakutumia picha. Akishakutumia picha, atakutumia maybe deposit. Akishatumia deposit atakwambia ni aje? Kaza na hii picha before umalize nitumie nione. So ukishamtumia hiyo picha penye umefikia hiyo progress, jamaa anaenda mute. So utachiki utabaki na picha na ile deposit ambayo amekupatia. So maybe ulikuwa umeshapiga budget yako, unajua huyu msee akinipatia hii do nikimpelekea portrait nitafanya hivi na hivi. So hiyo itakuwa ni disappointment ya kwanza. Ya pili, kuna yule msee utampelekea picha akwambia nakutumia do na msee ataenda missing. Utaishi umpigie simu atachukua simu yako. So hiyo hizo ndio zinakuwa challenges kubwa sana. Then nyingine sasa ni hiyo expectation ya watu uko nayo mostly. Msee unafanya msee portrait, una budget, unasema hii msee akinipatia 10K itakuwa fiti. Unafika huko jamaa anakupatia 1K.
Ama anaingia mitini.
Ama ina mitini. Utafanya.
Pia kulia, kuchora picha si ni kawaida. Hiyo umepatana nayo sana?
Yeah. Nimepatana nayo and then
Kuchora picha si ni kawaida tu, wewe chukua 500 potezea.
wanasahau umeinvest kwa hiyo portrait. Unajua hiyo ni kitu yenye watu hawajaijua, like ndio decide uchore msee, first of all umeweka time yako hapo.
Umeka material zako ziko hapo hivyo, transport pia inayo iko hapo. So like ndo ucreate hiyo picha itokee, so umeka fare, uweke hiyo framing, karatasi yenyewe, like inakukosana. Lakini saa wase wanaichukulianga like it's just for by the way tu.
Normal. Eh.
Hadi unampata msee, unaweza pata msee like anaenda kwa club akunywe pombe ya 20K, lakini ukimwambia portrait tunamuuzia 5K, anafeel uchungu kutoa 5K.
Eh. Eh.
Anasema heri nipige picha selfie, nijipige selfie ama ni shoot nipigwe maybe hiyo thao.
Eh.
So unapata si wase wote wana appreciate art. Hata ukiangalia first of all, by the way, wase wa bloggers ama wase wa media pia, like unapata msee sasa kama kwa mfano kama hii ya jana, like hawa wasee our support si ma artist.
Eh. Eh.
Unapata msee like okay, wanaweza jua huyu ni mtu fulani amefanyia hii portrait, but wanakuchukulia kama fan. Unasikia wanasema a fan drew Otile Brown. Me I'm not a fan, me I'm an artist.
Hey.
Kitu ya kwanza niliona last asubuhi Mpasho imeweka hiyo headline ati Otile Brown I got a surprise from a fan.
Eh. Eh.
So me I'm like, me I'm a fan. Hata kama huwezi ita jina yangu, me I'm an artist. Me hakuna mfano mazee, mimi ni artist ba.
Hakuna mafani wanachora watu.
So hata kama like amtaki to support, categorize msee, mcategorize ile ile job anadu, cause ata feel like oh, hii blog imenitambua mimi kwa job nadu, mbona msee asini appreciate hata kama hata nitag, of which mimi sichori kwa sababu ya clout, but umsee anichukulie mimi si fan. Mimi okay, inaweza kuwa fan huyu msee, but mimi namfanyia hiyo portrait, mimi ni artist. Yeah.
Okay bro, tukiachana na hiyo mambo, nataka uniambie, umeniambia every year unachora watu 100. Hebu niambie international superstar mwenye umechora outside East Africa sasa.
Outside East Africa.
Outside East Africa, superstar yoyote, iwe politician, iwe mwimbaji, iwe dancer, anyone outside East Africa yenye ume.
Yeah. Stefflon Don. Stefflon Don, nimefanyia Patoranking.
Oh.
Yeah, nimefanyia Chris Martin, nimefanyia Yemi Alade, nimefanyia Reekado Banks, then Chameleone.
Yeah. Yeah. Hai bro, si umefanyia wasanii wengi?
Yeah. Kujituma wale, kujituma.
Eh. Sasa awacha tu, kidogo tu.
Kujituma.
Hao wasanii najua hao masuperstar wa nje huwa mnapatana nao kwa wakiwa wana perform ama huwa unawapea wapi?
Mostly inakuwa connection tu. Nikiona kama
Wakiperform. Unamleteanga kwa stage ama in person?
kwa wote, mimi hupata wote in person.
Eh, oh, umwendeangi kwa stage.
Yeah. Siendai kwa stage.
Eh.
Kuna ule mwenye mwenda, kuna sijui, hakuna mwenye nishaenda kwa stage.
Eh.
Hakuna ni Chameleone pekee yake nishaenda kwa stage.
Eh.
Because hiyo time sikuwa na connection ya kumfikia.
Oh.
But hao wengine unapata connection tu na ule maybe promoter, ama kama Chris Martin nilikuwa under Vybez Radio, na under Vybez Radio hiyo si ni SG.
Eh. Promoter, yeah. Eh. Okay. Unaongelesha, yeah.
So naongea na huyo producer, namwambia niaje nimefanyia huyo msee, anakuwa kwa list.
Eh. Eh.
Yeah.
Sasa hawa wasanii wa juu na wao, do they appreciate ama tu wanakwambia thank you a lot?
So wana appreciate.
Eh.
Wasee wa majuu wana appreciate, wanaona of course madola.
Na madola ama na nini? Eh.
Kama Zari juzi nilifanyia ile time Zari amekuwa Kenya, nilimfanyia mtoto wake.
Eh.
Zari alini appreciate, alinipatia ilikuwa $200, hiyo ni 20K. I mean sorry, 20 20, so ilikuwa ni 200, yeah.
200. Hiyo ni 20K.
Hiyo ni 20K alinipatia.
Eh.
So unacheki like hawa say wana appreciate, wanakuwa like yani mimi niko na fan damu hivi hii nchi, like hadi amechora mtoto wangu. So mtu kama Zari alikuwa like huyu amechora mtoto wangu mazee, na ni msee simjui.
Eh. Alafu Ali, nimenotice kitu moja na wewe, wewe uchori mtu person, unaangalia huyu mtu anapenda nani?
Yeah.
Huyo anapenda ndo unamchora.
Sana. Kwa sababu unajua mimi huchukulia ile like huyu msee anaweza chorwa na anybody.
Eh. Yeah.
Yeah. So kwa mfano msee kama Ruto vile umeniuliza, like no, kila msee amechora Ruto, like mamake ama mtoto wake hakuna ashaimchora.
Amemchora. Eh.
So ukiwa unique, you just have to be unique too. Then make sure hata kama uko unique, ile production unaitoa at least kwa kitu perfect. Ile yenye huyu msee hizi kataa huyu mtu ama kama mtu fulani iko ni yeye tu. Hapo utapata platform. Hata kama huyu msee ataku appreciate kitu kidogo, at least utakuwa uko sure nayo.
Okay, Ali, najua kuna mtu unasema huyu ningependa sana kumchora, huenda hayuko Kenya ama ako Kenya.
Yeah.
Hebu tuambie ni mtu yupi huyu unasema huyu kwa dream yangu huyu naweza penda sana kumchora ama nichore tu mtu wako close na yeye.
Kwa dream yangu.
Huyo mtu ni nani?
Mi dream yangu tangu utoto, ule msee mwenyewe sema natamani nipatane naye.
Eh.
Anasema nikipata kama hata kama nimepata tu deal mahali naweza toa do niende kumtafuta, Mr Bean.
Eh. Mr. Bean.
Mr Bean wa. Kwa sababu huyu msee sijaona jamaa akicheka.
Wow. Hata mimi ni my favorite forever. Nilianza kumwatch KBC kitambo, kitambo.
Kitu huyu jamaa sijaona akicheka.
Eh.
So mimi imagine nikichora huyu msee, nikimpelekea portrait, atacheka, ata smile, yani mimi utaona tu ni tu reaction ya huyu msee akiwa amechorwa.
Eh. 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 Ukweli. Na sasa anajua umesema ndio unatamani sana. Umemchora tu ukakaeka tu.
Nishaichora, niko na picha yake, nikiwa mdogo nishaimfanyia ka sketch.
Eh.
Then one time fulani after form 4 nilikuwa nichora chora wase several tu ma musician King Kaka nani nani, nikamchora pia.
But sahii sijapata ile time ya kumchora niseme ati sasa ni official nimemchora, nimeframe ati niko ready, bado. But huyo ni msee muhimu tamani sana nipatane naye. Yeah.
So Ali, naweza kuuliza kuchora mtu kama mimi tu kunichora hivi, huwa inakutake like how long, hours ama days ama months?
Ah, ina depend na size. Mi huanza na A3 size.
Kama ile ulikuwa umeletea Otile ya A1.
Hiyo ni A1. A1 mimi nimechora na nilichora like a week and some 2 days.
Nikuulize, kuchora huwa ina take that long?
Yeah. Of course, of course. Kuchora ni kama kusoma.
Eh.
Akili ikichoka huwezi concentrate kabisa.
Oh.
So unachora tu like kama umedecide leo utachora the upper part kuanzia kama hii side utachora hiyo.
Eh. Eh. Eh.
Kesho ukidecide umechora mapua hivi, then umalizie mdomo hivyo.
Eh. Na mostly Ali, huwa unapenda kuchora sana mchana ama usiku?
Ah, mimi ni mtu wa usiku.
Eh.
Mimi huchora usiku. Mimi morning mimi huenda kwa hustle. Naenda kutafuta hao ma politician ama ma CEO, vitu kama hizo, then narudi kwa nyumba afternoon. Afternoon hiyo ni kuanzia 1. Then nalala. Nikishalala naamka maybe 9 hapo ama 10. Then naoga, nakula, then naanza kuchora sasa. So unachora the whole night hadi hiyo morning. Kama picha ilikuwa nimepatiwa job naipeleka maybe the following day, nikiamka tu hiyo nikishamaliza kuchora maybe naimaliza kama 8 hapo 7, na prepare naisha na frame, then napeleka kuideliver. Kama hiyo picha haikuwa mse like haikuwa inafaa nipeleke the following day, so si hiyo day ikishafika asubuhi natoka na change, then naishia kwa hustle. Nikirudi tena jioni hiyo afternoon nakula, then nalala. So mimi hulala mchana, then nachora usiku.
Ali, najua kuna watu either wasanii ama mapolitician.
Yeah.
Ni nani unapenda kuchora sana? Yaani unajua ni kazi. Kwa hivyo huwa unaangalia ni nani huwa wanatoboka sana.
Mi huangalia mostly ma lawyers, hawa si ma advocates wako na do. Hawa wako fiti, then ma chairman hawa wako fiti pia.
Eh. Machama ni
Like maybe chairman, CEO wa kampuni fulani, maybe wa sacco fulani.
oh. Eh.
Hao ndio wako fiti. And then mostly mimi nasema wale wenye wako base ni ma clients.
Eh. Eh.
Clients ndio mimi huchukulia number one.
So wasanii wako huko mwisho.
Ah.
Wasanii ni huko mwisho.
Okay, unajua mi kenye mimi huambia ma artist, ukiingia kwa art industry ya art lazima ukuwe na option mbili.
Eh. Eh. Eh.
Option ya kwanza, wewe unataka kujulikana ama unataka pesa.
Mm. Oh.
Hiyo inafaa ukijua.
Umesikia? Eh.
Like cause ukichora celebrity atakupatia platform.
Eh. Eh.
Utapata maybe ma followers.
Eh.
Okay, utapata ma clients kadhaa, but utapata followers.
Tuseme ukichora wasanii utalala njaa.
Sana, vizuri sana maana. Kwanza Kenya utalala njaa vizuri, vizuri sana. Kenya unalala, Kenya unalala.
Najua tu ni vile huwezi tuambia huku penye kunaendanga tu.
Okay. Kenya ni kunoma. Mimi nimechora wasee wengi like
Eh. Lakini matamanio yenye ukiweka matarajio ndani.
bana. Yaani hata tena ukikaa chini ukienda kupata na ule celeb unakuwa like mwana tafadhali life yangu kumbe.
Eh.
Huyu msee ananipatia pesa.
Ako na shida kuniliko.
Msee ananipatia tu bana.
Ana kitu.
Kwa mara ni era ningechora mamangu nimpelekee. Kenya unalala.
Eh.
Vizuri sana. Kwa sababu unajua wase kitu ya kwanza wanaichukulianga like wewe ni fan.
Eh. Normal. Eh, huyu ni fan tu amenipenda.
Wewe ni fan tu, amenipatia tu. Kwa hiyo wasemanga saa nyingine mzuri sana.
Much love. Eh, nimeshukuru.
Wana sasa afu mimi naonanga like ati sasa ana feeling kama amekufanyia favor kubwa, amekupost.
Eh. Eh.
Anaona kama amekuchinjia life mbaya sana.
Eh. Na unaona shida ya wasanii wetu wa Kenya ni kutokuwa na pesa ama ni madharau tu, potelea mbali?
Okay, kuna wale wako na do na kuna wale wenye hawana do.
Eh. Eh. Mostly unaona shida ni nini?
So mostly tu ni kuignore tu.
Eh.
Kwa sababu bro, artwork ni kitu yenye ina appreciate na mtu yote.
Ignorance. Oh.
Hata sasa nikipata mtoto mdogo hapa nimchore nimwonyeshe picha yake, hata kama ana pesa kunipatia, atapenda hiyo picha kwa like huyu mtu amenichora, like ata feel.
Eh, atafurahi. Eh. Eh. Ukweli.
So huyu msee ako na do, huyu msee ako na fame, like unaendesha gari maybe BMW na kama mafuta ya 7K, mbona huwezi toa tu hata 1K upatie msee?
Appreciate. So wasanii mkichorwa bana, appreciate. So Ali, we ni msanii, wacha nikuweke kwa kategoria ya wasanii. Tumeona juzi Eric Omondi anasema hapa Kenya radio station na pia TV ziplay 75%. We kivyako hiyo kitu unaisupport ama unaichukuliaje ama unaweza tuambiaje kivyako?
Upande wa music, mimi naweza sema Eric Omondi ako fiti cause unakumbuka ile time ya kina Nameless, ile time Kenya ilikuwa ina play mostly hiyo time hiyo genge.
Eh.
Mostly ilikuwa tu genge ilikuwa ina vom tu. Maybe vibes ilikuwa kama vibes ya Rhythm ni one tu, ama kama kuna show ama kama hiyo mission amekuja Kenya ndio kutakuwa na hiyo playlist yao si.
Eh. Ukweli. Eh.
But mostly ilikuwa tu ndio so unapata wale wasee wa kitambo wanapenda kusikiliza, tulikuwa tunapenda kusikiliza zile mangoma za kina Nonini, tumeshika zote hadi saa hii.
Zao. Eh.
But siku hizi like kuna hao Wanaija, South Africa na trap inafanya like hadi si watu tumeanza kuwa copy.
Eh.
Tumesahau ile genge yetu, tumeanza kukopia wasee.
Yetu.
So yeye ako right kusema tu toka.
Ako right. So Ali, we ni msanii na najua wewe umesoma wasanii wengi, umeinteract na wengi.
Yeah.
Unaweza sema ni shida ipi inafanya muziki yetu ya Kenya iendelee kudidimia wakati muziki ya majuu ama ya outside Kenya inaendelea kuchezwa sana hapa nchini?
Ni originality. Si hatuna ile originality yetu yenyewe, tuna copy. Hadi unapata beat msee, hii time ya amapiano vile imekuwa hit, kila msee anataka kutoa amapiano. Afrobeat ikikuja, kila msee anataka kutoa. So si hatuna originality yetu.
Lakini unajua hata wasanii wakitry kukuwa original, mafans na wao wanapenda vitu za nje. So shida ni mafans ama shida ni wasanii?
Vile tuliwazoesha. I mean vile wametuzoesha sisi. So like mi naona ni kama like si tumezoea ile time ya kitambo ulikuwa tunasikiza wasee. Basi vile hii trap imekuja, afrobeat, amapiano imekuja, si tumerudi like sasa kama wasee wanakopia hiyo hii beat ya amapiano, so kumaanisha amapiano original ndio iko best, so tunasikiza amapiano. So unapata pia sisi tushachoka nao kwa sababu hatuna original, hatuna originality.
So Ali, nimeshukuru sana kwa kuhave nimelearn vitu nyingi, ni vitu sikuwa najua kama uliishi Tanzania, sikuwa najua umemeet na wasanii wengi hivyo, na sikuwa najua kama unachora 2 months.
Pleasure man. Alikuwa Tanzania? Tuma ilikuwa 2 months. Yeah.
Oh, that's good. So before tumalize show, nataka tu uambie watu wanaweza kupata wapi, upeane namba yako, juu kuna watu wengi watapenda sana uwachore.
Yeah.
Juu mimi kazi yako nimekuona mara mingi mingi, unajua tumepatana na nimeona kazi yako iko fiti, na pia hata mimi nimekwambia nita kurefer kwa other clients.
Sio. Sawa. Pia yako manze, pia yako iko fiti. Wasee.
So nataka upeane tu your handles, your number kama fans wa Rick B.
Yeah. Kwa mafans, eh?
Yeah.
Manze mafans wa Rick B manze mwendelee kusupport, msubscribe manze, mlike ile share na come, mfollow up manze, tusapotiane manze. So handle yangu Instagram naitwa YMA Kenya, then business number ni 0727 355 188. Yeah, so manze mkiclick hii video manze mclick manze mara hiyo msubscribe.
Hata tutawekea video ya Otile Brown kwa hapo, tutapin link hapo waone venye ulikuwa. So bro, tukimalizia kabisa, kuna fan wangu ameniambia hii usikatae kumuuliza, Ali muulize, are you related ama we ni bro anaitwa Dr.
Yeah.
Ofweneke.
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 Ah, zi. But tushapatana naye.
Aje. Bro, mpaka huku ukiangalia tunaona anaitwa Ofweneke.
Tushapatana naye akakuwa Ofweneke. Tushapatana naye akauliza like, "Young one, are you my step brother?" I mean, I don't know you, man. I mean, ile ya jokes tu. But nishemchora akanipatia interview.
Umemchora?
Ile time alikuwa na show KTN.
KTN.
Yeah, ilikuwa ni TNL ama ilikuwa ni something. Tonight, sijui.
I remember ni kitu tonight tu.
Yeah. Yo, nishemchora akanipatia show.
Na ali appreciate ama ni ile kitu.
So ali appreciate. Ali appreciate lakini sasa tulisumbuana pia. Akaniambia wewe tunafanana yeye mbona unidai?
Mi hata sitaki kuuliza swali ya wasanii hao wengine juu najua hapo ndo kuna mambo mengi. Najua wengi wanakuambia tutaongea.
Yeah, man.
Nikuulize by the way kabisa nikimalizia. Kuna msanii umewahi mchora akakwambia tutaongea kwa simu, ukampea picha na ukimpigia chukuangi simu?
Yeah. Hivyo hukuwa. Au ndo before, but before mimi msee hata kama si atukumchora ama nini, celeb nikipata naye nimuulize like kama content ama niambia anaweza panda moja, mimi akinipatia namba mimi ndamwambia mimi muulize live. Utachukua phone yangu ama utachukua? Ndio isikuwe ni kama nakudai ama tunasumbuana. Yeah, mimi uliza kwanza.
Yeah.
Like nikijua utachukua call yangu ama utachukua, ndio saa akiniambia kama atakuwa willing, ndio sasa tuanzie hapo. Isikuwe ni kama tunasumbuana.
Ukweli.
Kuna sio wana kudisappoint. Haya maselebu wa Kenya.
Na wajua. Na we bro kabisa umejichora?
Ah, ni ngumu. Mimi sijichora. But nimefundisha wasee, kuna dem nilimfunza, kuna dem alifanya surprise ya kunichora.
Oh.
Those yatokea fiti but nili appreciate wa kutoka Nakuru. So mimi nataka nifundishe mtu anichore.
Akuchore.
Siwezi chora.
Nifundishe nikuchore.
Walai, iko sawa.
Nitakuchora.
Iko sawa.
So guys, thank you for watching this video. Make sure you subscribe to Rick Be TV.